Mtazamaji wa Marechal TV, matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya popote pale ulipo. Pia asante sana kwa ambao unakuwa nasi kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ila kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, like, dondosha comment, pia bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Leo sipo peke yangu, tupo na Mr. Decky Antena, au unaweza kumuita King of Music hapa kwetu nyumbani. Ni kati ya moja msanii ambaye anafanya poa kwenye industry ya music hapa kwetu nyumbani, ambaye alianza nao wengi washapotea, lakini yeye yuko pale pale na anaendelea kuwa king. Generation inakuja inaondoka, lakini bado yeye yupo pale. Nenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake ambazo anazidi kuziachia, bila kusahau Opa inazidi kufanya vizuri, inazidi kupenya kwenye masikio ya watu na kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje kaka?
Safi mzee wangu.
Harakati.
Ah, kazi iko poa, namshukuru Mungu.
By the way, hongera kwanza kwa kazi zako ambazo unazidi kuzitambulisha kila siku.
Eh, nashukuru sana.
Yeah. Decky, first of all tulitamani kwanza tukajue Decky ni mtu wa aina gani?
Ah, Big ni mpole, taratibu, mtu mwenye discipline, lakini pia mwanamuziki ya Bongo Flava.
Yes. Mwanamuziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kutoka mwezi wa kwanza tulipoingia mwaka 2025 mpaka time hii hapa, ni kitu gani ambacho unajivunia umeshakifanikisha kwenye muziki?
Ah, namshukuru Mungu nimefanikisha vitu vingi sana. Kwanza nimefanikisha kuachia kazi zangu na zikatembea vizuri.
Yes.
Cha kwanza hicho, cha pili nimefanikisha kununua vitu vyangu private ambavyo vinanisaidia katika harakati zangu za hapa na pale, kama usafiri binafsi na wa kibiashara pia, lakini pia nimefanikiwa kukaa vizuri na fan base wangu, kuwasogeza karibu yangu na kuhakikisha kwamba wanafurahi muda wote.
Yeah. Yes.
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Right. Mnamo January album zilitoka nyingi na EP zilitoka nyingi, lakini ya kwako inaonekana kuja kuwa kubwa. Huwa unahisi tukiachana na hao wengine ambao wanaosema, huwa EP yako unahisi kwamba ni ufundi gani au ni kitu gani ambacho uliweza kukiweka ikaweza kutrend kuliko zingine zote?
Kwanza kabisa nimezingatia melody kali.
Yes.
Ngoma zangu nimezitengeneza katika mfumo tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti, uandishi, na nilituliza sana kichwa.
Yeah.
Yeah, kwa mimi sikukurupuka katika kuandaa nyimbo. Kwa nilihakikisha kwamba kila nyimbo ina ladha yake ambayo mtu akisikiliza lazima apende. Hicho ni cha kwanza. So mpaka EP imependwa na watu wote na ngoma zote zimependwa mle ndani, ni kwamba nilituliza sana akili na hakikisha kwamba nakuwa na company watu yani wa kusikiliza wenye sikio la muziki.
Right.
Ya, mpaka wafanye zile selection ya muziki kwamba hii kaa hivi, hii hapa, hii track ingia hapa, hii track ingia hapa. Ni vitu ambavyo vilisababisha mpaka EP ikawa kali na ikawa ikapendwa EP zote. Yeah.
Right.
Yeah.
Na wanasema kwamba huwa ukiachia EP labda kwa sababu zinatoka ni ngoma nyingi, kuna namna fulani huwa ngoma zinazidiana riziki. Kwako umeona vipi?
Hamna ngoma ambayo imemzibia ngoma nyingine riski. Ngoma zangu zote zimeenda vizuri sana kwenye EP. Namshukuru Mungu. Unajua waga inategemea na nguvu ulionayo.
Yes.
Inategemea na uandishi ulioandika kwenye ngoma. Umeandika kwenye EP umetoa ngoma 9, moja ndo kali. Lazima ile kali wazima wale wengine ambao hawana hata nguvu.
Right.
Hivyo vitu waga ndo vipo, na lakini mimi namshukuru Mungu EP yangu ina ngoma zote kali.
Yeah. Kwenye EP yako kidogo tumeona ngoma ya Opa uliomshirikisha Uba, kidogo unaipromote sana na inapigwa zaidi sana kwenye platform zingine kuliko ngoma zingine. Muna nini katika ngoma hii?
Ile ngoma bana, sijui umetokea kuipenda zaidi ya maelezo.
Yeah.
Lakini pia ni ngoma yenye viewers wengi kuwazidi wengine.
Right.
Kwa wote wana viewers wengi, lakini Opa ina viewers wengi sana. Kiasi kwamba ilisababisha mpaka niipatie kipaumbele cha kufanyia video.
Yes.
Umeona? Lakini namshukuru Mungu, right now nipo kwenye harakati za kuanza kupromote ngoma nyingine. Yeah.
Right. Kwa hiyo unasema Arena mpaka sasa hivi hapa kwenye EP yako tukiachana na Opa kuna video nyingine ambayo imeshatoka?
Ah?
Tukiachana na Opa ya Opa na Maumivu, kuna ngoma nyingine ambayo imeshatoka video ya Mbembe?
Opa, yeah. Mbembe sipo. Mbembe ipo kwenye EP yao. Kwani sasa hivi ni ngoma kama 3. Kwa kwenye EP na suggest kutoa video ngoma 5.
Ngoma tano. Ipi na ipi?
Nauliza ambayo nimefanya na Emoda, lakini pia kuna Stone ambayo nimefanya na Stone Wiz na Isi. Kati ya hiyo na ile One More Time.
Right. Siku zilizopita hapa uliweza kutambulisha msanii, ndo tutarajie Midoshi ndo imerudi hao?
Hapana. Midoshi haijarudi.
Yeah.
Midoshi imebaki kwenye mikono ya mafans.
Yes.
Yaani Midoshi haipo tena kwenye mikono ya wasanii, Midoshi imebaki kwenye mikono ya mashabiki. Yaani kuna timu inaitwa Midoshi Team.
Kuna timu ambayo inaitwa Midoshi timu.
Yeah, ambao sio wasanii wao, wao ni timu yangu mimi ambao ipo kwa ajili ya kupambania Diki muda wote. Yeah.
Ni kijiji cha watu ambao kinakufuata nyuma ndio ambayo inaitwa, ndio kinaitwa Midoshi.
Yes, kitu kama hicho.
Sasa tukiangalia hapa kwetu nyumbani kuna baada ya P-Boy Striker kuchukua nafasi ya kwenda nchi ya tatu, kuna namna fulani wanasema kuwa mziki hapa kwetu nyumbani kuna namna fulani yani kuna namna fulani umepungukiwa kitu, wewe kwako unaliona vipi?
Sidhani kwa sababu mimi nipo.
Yes.
Nipo na nina uwezo wangu ambao Mungu amenijalia. Nina uwezo wa kuvuruga kambi nzima mimi mtu mmoja. Na kambi ikavurugika au area yote mashabiki zangu wakafurahi. P-Boy alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo hapa na walikuwa wanafanya vizuri.
Right.
Yeah, so ni pengo limebaki, lakini pia mimi nitaliziba na watu watakaa vizuri, watafurahi.
Yes.
Na huko alikoenda pia sio kwamba watu hawataenda kumsikiliza, ataendelea kuachia project na watu watakuwa wanamfuatilia vizuri sana.
Labda turudie nyuma kidogo, umesema kwamba Midoshi kuna timu ya watu ambayo inakufuata nyuma ndio inaitwa Midoshi ambayo ipo kwa kusapoti kazi zako. Tutarajie labda umeshawahi kuwaza kufikia kuja kuweka tena timu au utaendelea kujibeba kama?
Siwezi kuweka timu tena katika maisha yangu.
Yes.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi, umeweza kulea wasanii wengi wakianza kupanda kidogo, wakianza kujulikana wanakuacha. Umeshawahi kujiuliza kwa nini huwa kila nikipromote msanii, kila nikitoa msanii huwa anatoka chini ya usimamizi wangu?
Nafikiri ni kwa sababu ya huwa nafanya kama msaada na nawaacha huru.
Yes. Yeah.
Nikiwaacha huru hivyo lazima kuwepo ile kwamba mtu anajisikia kwamba nishapata kile nilichokuwa nikitafuta, kuacha nijikatae.
All right.
Ya, na nachokuwa nasikitika nacho ni kwamba huwa nawaacha huru na nawaambia kwamba mkitaka kujikataa mnajikataa kwa amani, lakini mwisho wa siku wanajikataa kwa vurugu na kwa vitu, kwa vita. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pekee waga nasikitika nacho sana, kwa sababu Midoshi kama Midoshi ipo kwa ajili ya kujenga amani na kuzingatia kile kitu sanaa. Sanaa ni amani, sanaa ni upendo. Ya, lakini ndio hivyo. So mimi nawaga mistake ambayo nawaga naifanya ni ile kwamba nawaacha huru sana na hamna mikataba yote.
Right.
Yeah.
Kabla ya kuachia video huwa ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia? Ni attention gani ambayo unaachia mashabiki?
Kabla sijaachia video waga na wataarifu kwanza.
Right.
Siku ya kipindi hicho way back nilikuwa na post clip, short clip ya video yenyewe, lakini sasa hivi si post short clip tena.
Yeah.
Sasa hivi na wataarifu tu kwamba kesho naachia video.
Unaachia video.
Yeah.
Baadhi ya watu wengi tumeona wakitaka kuachia ngoma wanatengeneza masuala ya kiki. Vipi waamini kupitia kiki?
Hapana.
Hawaamini kuwa kiki inaweza kupush, inaweza kupeleka sehemu fulani.
Hapana, kwanza mimi mpaka nije kuitwa Diki sijaitwa Diki kwa sababu ya kiki.
Yes.
Wala kwa sababu sijui kuita media nikae nayo chini tutengeneze kitu. Ah, hapana.
Yeah.
Mimi siamini katika kiki na sio kitu ambacho kimenitoa.
Right.
Yeah. Mimi naachiaga kazi zangu tu muda wote ambao najisikia kwamba mashabiki zangu mpo tayari, tupo tayari. Achia kitu, achia kitu, mimi naachia. Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna msanii ambaye anaitwa Joyce aliyeweza kutambulisha kama tulivyosema hapo awali, yupo chini ya usimamizi wako. Sasa tumeweza kuzoea hapa au mitaani kuna baadhi ya tetesi au kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanajitokeza. Tuliona kama Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa mtu na msanii wake, lakini baada ya siku akaja akaingia kwenye mahusiano. Pia hata kwetu nyumbani imeshawahi kutokea. Nyagomeni na Dogo Zuu alikuwa kama mtu na msanii wake, lakini baada ya siku akaja akaingia kwenye mahusiano. Na wewe labda tutarajie siku moja atakuja kukuta huko.
Sidhani na sidhani kama itatokea hicho kitu. Na siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo havijanifanya mimi niingie kwenye muziki kwanza.
Yes. Right.
Mimi sijaingia kwenye muziki kwa sababu ya kutembea na watoto wa kike au kuamudu watoto wa kike.
Yes.
Ananipenda tu. Hajali kwamba mimi naimba au siimbi. Yaani ananipenda bila hata kujua kama mimi naimba au siimbi. Kwa anayekuja kunipenda kwamba kwa sababu mimi naimba au eti na mimi ndo nishakuwa na mwanamuziki wa kike ndo niweze kuanza kuwatumia sasa kwa kama vile ndo wanawake zangu, ili siwezi kufanya kitu kama hicho.
Out.
Abadan siwezi kufanya. So mimi sio mara ya kwanza kumiliki msanii wa kike.
Right.
Nimeshakuwaga na Queen Juli na akaondoka zake na akaolewa chini ya miguu yangu mimi.
Yes. Yes.
Na hakuna tetesi yote iliyowahi kusikia kwamba Diki sijui anatoka na Juli sijui. Nishamiliki Award. Nafikiri mnamfahamu.
Yes.
Alitoa ngoma zake mbili, moja ilikuwa inaitwa Stand Up chini ya miguu yangu mimi, chini ya uangalizi wangu, na ngoma hiyo ili trend sana.
Yeah.
Na haikuwahi kusikika tetesi yoyote kwamba Diki anatoka na Award. Na huyu pia Julius ni kama mdogo wangu. Yaani wote waga nachukulia kwamba ni wadogo zangu na Wapo free kufanya mahusiano yao ya kimapenzi nje hata ya hapa. Wako free sana.
Yeah.
Yeah.
Sadiki, kuna kazi ambayo umeshawahi kuifanya ukabaki unajutia kwa nini nilifanya kazi hii?
Yes, kuna kazi nisha kuifanya kama ile Ololufe ile.
Yeah.
Ololufe bwana, ile ngoma bwana, niliachia ile ngoma.
Yeah.
Yeah, baada ya kuachia ile ngoma ghafla tu Diamond na Jux nao wakaachia project yao.
Right.
Ikaja kuonekana kwamba mimi ndo nimebeba ile title. Na wakati mimi ndo nimeachia before, yani kabla hata wao hawajaachia. So nikajutia sana kuachia ile project yenye title kama ile. Natamani hata kama ingekaa, bora hata ingekaa basi hata ndani mle ikae tu store usitokage.
Right.
Yeah.
Labda tutarajie una project mpya tofauti, project ambayo inakuja ya wasanii tofauti na hapa kwetu nyumbani, ya tukimaanisha nje.
Nje siwezi kupromise, nina project ipo, nimeshafanya project na tayari audio nayo ya kutoka nje, ila sitaki kupromote.
Yes. Hutaki kuiweka public.
Sitaki kuweka public sasa hivi. Ni ngoma ambayo ni kali sana, ina muda wake na usubiria huko mbele ya safari. Tutajua.
Tukiachana na show uliyoifanya, labda uzinduzi wa EP yako, tutarajie kuna show itakayokuja kwa EP ya Nilembembe.
Sure.
Yeah.
Yes, tunaangalia mipango itakaaje, kwa sababu kitu pekee kinachonisumbua mimi akili yangu ni ukumbi.
Ukumbi.
Ukumbi ukikaa vizuri, ukikaa fresh, na imani mambo atakapo mtandao show kwa ajili ya EP.
Right.
Yeah.
Of course mwaka huu ni mambo yanakuwa vizuri na vitu mafanikio yameonekana. Je, unawapromise nini mashabiki zako?
Kwanza kabisa waendelee kunisupport, lakini pia kinachoweza kuwa promise ni wakae kwenye mkao, kwa sababu I say mwaka huu nitafanya vitu vikubwa zaidi hata mwaka jana.
Right.
Nitaandaa ngoma kali sana, kali sana. Yeah, zaidi hata mwaka jana.
Guys wanakuambia Dicky mwaka huu amejipanga kisasa na of course mambo yanaonekana, matukio yamekuwa ni mengi, ngoma zinaenda, EP mpaka sasa hivi hapa inazidi kupenyeza kwenye masikio ya watu. Sasa tukija Dicky, we huwa unahisi kuwa we ni bora, we ni bora kwenye mziki, we upo ni we ni bora kwenye engo gani zaidi?
Yeah. Mimi ni bora sana kwenye slow.
Yeah.
Kwenye slow nishike mzangu.
Aushikiki.
Kwenye slow sishiki. Yaani kwenye slow aweza kuandika ngoma kwa ajili ya kitu.
Right.
Kwamba andikeni ngoma kwa ajili ya hichi kitu. Kuletwe mada mezani, andikeni ngoma kwa sababu ya mada hii. Wewe huwezi kunikamata. Andikeni ngoma kwa ajili ya nchi yetu.
Yeah.
Wapeni pole ndugu zetu.
Right.
Wewe.
Of course ni ngoma ulifanya, ngoma ni ngoma ambayo iliweza kusikilika sana, watu waliweza kuikubali sana.
Yeah. Yeah. Ni kweli kwa engo hiyo huwezi kuniweza. Labda engo zingine. Engo za fujo fujo, makopo makopo hapo sawa utafanya.
Yeah.
Yeah, atakuacha tu ufanye makopo yako, lakini mziki wa slow zuku na uwezo sana.
Yeah. Umeshawahi kuwaza labda kufikiria kufanya singeli, muziki wa singeli?
Na siwezi kufikiria hivyo.
Yeah.
Singeli ni mziki ambao siwezi kabisa kufikiria kufanya. Singeli taarabu?
Yeah.
Mziki wa aibu huo ndugu yangu siwezi kufanya.
Right. Dicky, leo nitamani tuongee mambo mengi, lakini mpaka sasa hivi hapa nadhani mashabiki wameweza kuelewa unachokimaanisha na umejipanga vipi mwaka huu. Je, labda unaweza ukawaambia neno la mwisho wapenzi watazamaji ambao wanatuangalia mpaka muda huyu hapa.
Ndio. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, na wale ambao bado hawajanifollow waendelee kunifollow kwenye mitandao yote, platform zote waendelee kunifollow kwa sababu mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao upo so hot, yani mwaka wa moto sana.
Right. Perfect. Yeah. Yeah.
So wakae mkao, tuendelee kunifuatilia. Lakini pia kuna msanii anakuja wa kike ambao yupo chini ya uangalizi wangu, namfunda, namtengeneza.
Yes.
Jana nilipost clip yake ambayo anaimba live kidogo tu, watu wamependa sana.
Right.
Kwa hiyo yani mkao mambo ni mazuri sana kwa Dicky mwaka huu na kuendelea.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? Guys, umesikia vitu ni moto, vitu ni bambamu. Pia anakwambia kwamba kuna msanii wake mwingine ambaye anakuja. Kwa hilo mimi nitaweza tena kumfuata kwa wakati mwingine tuweze kuzungumzia msanii wake. Pia mimi mwenyewe namkubali, niona challenge yake na nikaruka nayo. Mimi ni option _255 na hii hapa ni Marechal TV. Kama bado hujasubscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku, ila sijamsahau Mondi nyuma ya kamera, au sio?